Hi cousins. Hi cousins. Harambee. Tunafanyaga hivi. Harambee. Ati mnasema aje? Ati mnasema aje? Mũrĩ o kuo? No mwĩyũmĩrĩirie? Ona ciathira kara no tũrathingata. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Assumpta Wangũi wa Mũirũrĩ. Tũrarĩ na inyuĩ haha Kĩboronjo. Na nĩ niĩ ndarĩ na anake aya rĩrĩa twarĩ maandamano nĩ tondũ wa kairĩtu karĩa kerĩga gũkua hau Kĩboronjo. Na ndainũka ngĩnyitwo na rĩu ndĩ nja. Iyo tũrarĩ Naivasha gũthika mwanake ũretagwo Ndung'u. Rĩu twĩ gũkũ tuoka gũthika Kariũki ũrĩa wa 22. Gũkũ tũrathika mĩaka igana 19. By the way, Naikuru maugaga nĩ niĩ mama Gen Z, tondũ niĩ ona mangiria Gen Z moimĩra no ngumĩra, tondũ ici nĩ ciana citũ na gũtirĩ ũndũ ciana ici ciĩkĩte. Kana mũrauga atĩa Gen Z? Gũtirĩ ũndũ ciĩkĩte mũnene. Maandamano matũrĩte kuo, andũ matũrĩte meitũrũrĩte, aya ti wakĩambĩrĩria kana nĩ wakĩambĩrĩria. Niĩ ndĩna kiugo kĩmwe tu kũrĩ thirikari na atumia arĩa tũthiaga maternity, tũkagĩa ciana, tũkaigua ruo rwa maternity, atĩ ihinda rĩa gũikara thĩ nĩ rĩakinya mũthia, ihinda rĩa gũkĩra nĩrĩo rĩrĩ, tondũ wona wakira rũciũ tũgoka gwaku, tũtigweterera gũka gwaku, tũrarĩkĩria haha. Kama mbaya ni kama mbaya ni harambee, harambee. Hii serikali tumechoka. Hamutaua watoto wetu kama sisi hatukuzaa. Hamtaua watoto wetu kama nyinyi ndio mnatulipiaga maternity na SHA is not working. Sisi tunasumbuka tukienda maternity, tunazaa kwa pesa yetu na pesa ya waume wetu. Alafu nyinyi kazi yenu ni kuua watoto wetu. Enough is enough is. Ati mnasema aje? Ati Gen Z wanasema aje? Gen Z mnasema aje? Nakuru tunasema aje? Solidarity is our power. Ndiaragia muno. Niĩ nĩ niĩ ndĩrarũĩrĩra gĩtĩ kĩa women representative Nakuru County 2027, tondũ no nginya tũcenjie. Nĩ mũretĩkĩra nĩ tũgũcenjia? Nĩ mũgũcenjia kĩa mama county? Githĩ mũtigũkĩhe Assumpta? No tikĩo gĩgũtũmĩte njũke. Ngũkĩte nĩ ruo rwa ciana citũ, ngũkĩte nĩ ruo rwa Kariũki. Ndamwĩra tũrarĩ Naivasha, ũmũthĩ twĩ gũkũ, twĩrĩga gũthiĩ Njoro, twĩrĩga gũthiĩ Moro, na tũtiratiga, nĩ tũgũthiĩ. Ndĩrarĩ DCI ngĩrĩkia o ũguo metĩte Jane Kĩhara ũguo mamũnyitĩte last week. Niĩ na niĩ nĩ niĩ ndĩrarĩ hau mbaũ ĩyo Jane Kĩhara arĩ, no ithuĩ tũtiratuĩka intimidated atĩ tondũ nĩ tũretanio na Rigathĩ wa Gachagua, atĩ na nĩ tondũ nĩ tũrauga nĩ one term. It is one term and it is one term. Wasikie na ingie kwa masikio yao, na kama hawataki kusikia watapike, and if they are tired they should resign. Do we say they resign? Kama unasema wa resign, kama wewe unasema they resign, let this government resign. We are already tired. Ninaitwa Assumpta Wangui wa Muiruri na mimi ni kiongozi na haswa pia kiongozi wa wamama katika Nakuru County, na pia mimi ni mzazi. Siku hii ya leo tuko hapa Subukia, na juzi tulikuwa pale Naivasha Godi kwa sababu ya watoto wetu wachanga. Huyu Kariuki was born in 2006. Huyu mtoto ni mchanga sana wa kufa risasi, na yeye pia hakukuwa kwa maandamano. Mimi ujumbe wangu kwa hii serikali, mfanye ile yote mnataka kufanya kuangamiza watoto wetu, lakini mjue yenyu inafika mwisho, kwa sababu tunajua sisi tuko tu na risasi moja yenu. Ifikapo 2027 nyinyi mtakuwa mumefika nyumbani. Na nataka kusema hakuna uchungu kama wamama aliyeingia maternity akazaa akalea akasomesha. Huyu Kariuki alikuwa sasa anasomea kosi ili aweze kusaidia mama yake, ili aweze kusaidia hata na familia yake. Sasa mumetamatisha maisha ya kijana mchanga. Tafadhali serikali, and si tuwaombi, it is our right, it is our constitutional right.
Kufanya hata maandamano na kujieleza na kufanya ile yote tunataka. Na haswa Kariuki mumempiga risasi kama hayuko kwa maandamano. Tell us what you want with our children, because hata munatoka kwa maandamano munawaendea kwenye wako katika shughuli zao. Mama yake anasema alikuwa amemtuma kuchukua pesa mahali walikuwa wameuza bidhaa. Sasa nyinyi umetamatisha maisha, mnataka kutuambia watoto wetu watafanya nini? Na niulize swali moja, why is it in Mount Kenya? Why is it in Mount Kenya? Sisi tumekosea wapi kuzaliwa wa Kenya? We are Mount Kenya na tuko pale kukaa na hatutanyamaza mkiangamiza watoto wetu. Sina mengi kwa leo, machungu ni mengi, lakini tunasema pia hatutaki dialogue, na kama kuna dialogue, Rek Masai akuwe chairman. Kama kuna dialogue, Ojwang akuwe secretary. Kama kuna dialogue, huyu Kariuki awe kwa committee. Kama kuna dialogue, Mwangi Turizika Naivasha akuwe kwa committee. Hiyo ndio dialogue itafanywa Kenya. Ingine ya ujinga hatutaki.
Kwa majina yangu ni Rahab Wambui Wanjiku na jina ya mtoto wangu ni Anton Kariuki, na tumeweza kufika hapa Subukia sababu ya mazishi ya mtoto wangu wa pili Anton Kariuki ambaye aliweza kupigwa risasi ilikuwa ni siku ya maandamano, lakini yeye hakuwa kwa maandamano, alikuwa ameendea pesa ya managu.
Ni kijana wako wa kwanza ama uko na watoto wengine?
Ni kijana wangu wa pili. Kuna kijana mkubwa, yeye ni kijana wangu wa pili, na kuna mwenzake watatu msichana Zipora Wanjiku.
Iko mahali umeweza baada ya kupata nini, baada ya ameuawa, kuna tukio ama kuna jambo yote mliweza kuchukua kama kuripoti, kuna mahali imefikia?
Hiyo siku yenye aliweza kuaga aliweza kupigwa risasi siku ya Jumatatu na akaweza kufikishwa Naivasha District. Wakati aliweza kufikishwa Naivasha District, aliweza kupokelewa pale emergency na akaweza kutibiwa hapo, lakini mimi sikuwa hapa karibu, nilikuwa Narok. Sasa hiyo siku ya Jumatatu niliweza kupigiwa simu saa 3 na ndugu yangu. Kutoka hapo sasa saa 3 yeye aliniambia ni yeye ameweza kuumizwa na nduthi. Kutoka hapo Jumanne mimi nikakuja. Niliweza kufika Naivasha saa 4 na nikaweza kuingia hapa hospitali, but si kuingia kabisa kwa daktari, nikakaa hapo nje. Nikiwa hapo nje ndio daktari akarudi akaniita, nikaingia. Hakuweza kunielezea direct, aliweza kuniambia mambo tofauti tofauti na vile mambo inakuaga. Sasa katika ile hali ya mambo inakuaga, aliweza kuniambia Kariuki tuliweza kumpokea pale emergency na tukaweza kumuongezea damu, lakini damu yake ilikuwa chini sana, na tuliweza kumfanyia chochote yenye sisi tunaweza, na tukaweza kumfanyia upasuaji risasi na tukamtoa. Hivyo ndivyo niliweza kuambiwa, lakini ameweza kutuacha. Hivyo ndivyo niliweza kuambiwa na ikafika hapo.
Baada ya hapo hatua zile mmechukua?
Baada ya hapo tulichukua hatua, tulikaa kama lisali moja ndio tukaweza kwenda pale polisi. Na pale polisi tuliweza kusumbuliwa juu tulisumbuliwa, hatukuingia tu, tulikuwa tunaingia tunafukuzwa, tunaingia tunafukuzwa, na kuna mwenye aliweza kutuambia ya kwamba twende tukaripoti Lakeview. Saa hiyo niko na uchungu, mtoto wangu ameniacha na wananiambia si Lakeview, waliniambia niende pale viwandani, na mimi sikuwa najua ni nini imeweza kutendeka viwandani. Sasa vile tumekuwa tukiombeleza, ndio nimeuliza ni nini ilitendeka viwandani, kaambua kuna vile sijui kulichomwa kitu kama hiyo. Nikanini tu nikanyamaza tu, lakini waliweza kutuambia tuende viwandani. After hapo tukaweza kupata mwenye alituambia tuingie kwa OB. OB hatukuandikiwa. Tukaambiwa tuende kwa OCS, hatukuandikiwa. OCS alituambia tena turudi OB. Wakati alituambia turudi OB, hapo tena OB tukaambiwa twende ofisi nyingine ya DCI. Sasa kutoka hapo tukaingia kwa DCI. Kuingia hapo kwa DCI tena naye akatuambia turudi pale OB. Lakini kuanzia hapo tuliweza kupata usaidizi na wana reporters juu hao ndio waliweza kunisaidia, na vile waliweza kunisaidia waliweza kuchukua ripoti yangu, ndio mmoja wapo kwa DCI Akatupeleka pale OB na akatuweza kutuandikia na tukaweza kupata sasa usaidizi wa hapo polisi kuanzia hapo, lakini mambo ingine sasa siwezi, sijui sana niseme nini ama sijui juu babake ndiye amekuwa akishughulika kutoka hapo, singeweza, na ni uchungu sana, na ningeweza kusema mwenye aliweza kutenda hiki kitendo aone ni nini ninafanya, na kama ni mzazi kama mimi asikie uchungu yenye ninasikia, juu kuna uchungu.
Ombi yako kama mzazi mami, ukimalizia ya mwisho, ombi lako?
Ningependa kupata haki ya Anton Kariuki.
Haya.